Naitwa Verediana Mlimba, ni mmoja wa washiriki katika kutoka Jeshi la Polisi Tanzania ambao tumeshiriki katika wiki hii ya maadhimisho ya wiki ya sheria Tanzania. Na kwa leo na zaidi tutafafanua ushirikiano wetu uliopo katika taasisi ya Mamlaka ya Kupambana na Dawa za Kulevya pamoja na Jeshi la Polisi. Sisi kama Jeshi la Polisi tumeweka mikakati mbalimbali ambayo kwa kiwango kikubwa inatusaidia kuwafikia jamii kwa ujumla. Mkakati wa kwanza ambao tunashirikiana na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Madawa ya Kulevya ni mradi wa Usalama Wetu Kwanza ambao umelenga zaidi watoto ambao wako mashuleni kuanzia shule ya msingi, sekondari na vyuo. Lengo kuu kwanza ni kudhibiti utoro, kwa sababu tumegundua kwamba utoro ni zao la uhalifu. Wanajificha kwenye makorongo, maeneo mbalimbali, wanatekwa na vijana wakubwa kufanyiwa vitu vya kihalifu ikiwepo kuvutishwa bangi, kubebeshwa ama wao kulawitiwa. Kwa hiyo tulianza kwanza kukemea, tumetengeneza pembe tatu kati ya Jeshi la Polisi, mwalimu na Jeshi la Polisi pamoja na mamlaka, pamoja na walimu na watoto na mzazi ili kudhibiti utoro. Halafu tunawapa elimu wao kukataa kuwa wasambazaji kwa namna yoyote ile. Yaani kwa maana abebe mzigo kama mtu anampatia ajue akiwa amebeba nini. Na asipojua leo kabeba nini kupeleka wapi, basi atoe taarifa kwa mwalimu rafiki ambao ni program za shule za msingi ama sekondari, atoe taarifa leo nilibeba kitu fulani kupeleka sehemu fulani na sikijui, ili tuweze kufanya ufuatiliaji alibeba nini. Na zaidi tunawaambia hata kwa kutokujua hakikisha unatoa taarifa zote. Lakini tunashirikiana pia na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Madawa ya Kulevya katika kutambua wajasiriamali wote wanaofanya kazi katika maeneo ya shule, kwa sababu shule zetu zimezungukwa na wajasiriamali wengi na hasa zaidi zile ambazo hazina uzio. Kwa hiyo unakuta kuna mwingiliano mkubwa kati ya watoto na raia. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuhakikisha tunawatambua wajasiriamali wote ambao wako ndani ya maeneo ya shule, tunafanya nao vikao, tunawapa elimu na tumetoa ombi rasmi kwa wakuu wote wa shule kuwaomba kwamba wawatambue kwa beji, vitambulisho, ili kuepusha kwamba wale wanaopita kwa njia kwamba tu amepita ameuza akaondoka, isije ikatokea wale wenye nia ovu kuzalisha waraibu wapya katika rika la watoto. Lakini licha ya hivyo, tunawapa watoto pia elimu kwamba wajitahidi sana kununua vitu ambavyo viko ndani ya mipaka ya shule ambayo sisi tumejiridhisha hawa wajasiriamali tumeshawahakiki na tunafanya ufuatiliaji hata historia zao za nyuma. Kwa hiyo tunahamasisha watoto wasivuke maeneo ya shule kwenda aidha ng'ambo ya barabara ambayo si sehemu ya wale wajasiriamali kupata bidhaa, ili kuepusha watoto hawa kuingizwa kwenye uraibu bila wao kujua kupitia zile bidhaa ambazo zinauzwa.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inashiriki wiki ya sheria nchini. Lengo la kushiriki wiki ya sheria nchini ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wananchi ili waweze kuelewa sheria yetu namba 5 ya mwaka 2015 kuhusiana na makosa ya dawa za kulevya, kwamba sheria yetu ukikamatwa na unajihusisha na dawa za kulevya, unazalisha, unasafirisha, unauza, unatumia, sheria yetu inaweza ikakufunga hadi kifungo cha maisha gerezani. Kwa hiyo ndio maana tuko kwenye wiki ya sheria, kwa sababu mahakama ni mdau wetu mkubwa katika mnyororo mzima wa haki jinai. Kwa hiyo tunashirikiana na mahakama na taasisi zote za haki jinai katika kutoa elimu kwa wananchi juu ya sheria yetu ili waweze kujiepusha na biashara ya dawa za kulevya. Lakini pia katika operesheni mbalimbali tunazoendelea kuzifanya, tumebaini pia kwamba watoto wengi hasa wale wanaoacha shule, wanaotelekezwa mitaani, ndio wengi wanaotumika katika usafirishaji wa dawa za kulevya nchini na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo watu wanatumia nafasi hiyo ya wale watoto kuwatumia katika kumeza dawa za kulevya na kusafirisha maeneo mbalimbali, lakini wengine wanawabebesha dawa za kulevya kusafirisha maeneo mbalimbali kutokana na kwamba wakiamini wale watoto hawawezi wakagundulika mapema. Sasa baada ya kubaini swala hilo, sasa hivi tupo tunashirikiana pia na jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu vijijini, mitaani, familia kwa familia, ili kuhakikisha kwamba wazazi walee watoto wao, wazazi watambue tabia za watoto wao mapema ili wasishiriki katika biashara ya dawa za kulevya, lakini pia wahakikishe kwamba wanalinda watoto wao wasije wakatumika katika kushiriki dawa za kulevya, kwa sababu hususan katika dawa za kulevya zile za kumeza, wakati mwingine ukishameza lazima uonje kidogo dawa za kulevya ili uweze kumudu Kubeba zile dawa kwa muda mrefu. Sasa mwisho wake unajikuta kwamba yule mtoto ambaye anatumika katika kubeba dawa za kulevya naye anakuja kuwa mtumiaji wa dawa za kulevya, anakuja kuwa mraibu wa dawa za kulevya. Kwa hiyo tatizo la dawa za kulevya linaendelea kuongezeka. Kwa hiyo tutoe wosia kwa wazazi, viongozi wa dini na jamii kwa ujumla, tushirikiane katika kuhakikisha kwamba tunaelimisha watoto wetu na familia kwa familia ili kuhakikisha kwamba watoto wetu hawaingii katika matumizi ya dawa za kulevya. Lakini sasa hivi tunaendelea pia na kuendelea kubaini mitandao ya dawa za kulevya za heroin, kokeni pamoja na methamphetamine pamoja na wale wakulima wakubwa wa mashambani dawa za bangi pamoja na mirungi. Na orodha tulionayo sasa hivi, kuacha mitandao ambayo tayari tushaikamata, orodha tulionayo sasa hivi tumebaini kwamba wengi wao pia wanafanya hii biashara kwa remote. Wao wenyewe hawafanyi ile biashara, wanawatumia watu wengine kufanya biashara. Kwa hiyo wote ambao wanafanya hii biashara kwa remote tushawatambua, tunayo orodha yao, na wale wanaotumia pia tunayo orodha yao. Kwa hiyo tutaendelea kufanya operation, tutaendelea kuwakamata, lakini kuanzia sasa hivi tutawaunganisha pia na hao wanaofanya biashara kwa remote. Tunawajua na wengine wana biashara zao kubwa tu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tuwaonye waache hiyo biashara, mwisho wa siku tutawakamata na mwisho wa siku watadhalilika. Kwa hiyo wahakikisha wanaacha hiyo biashara, watafute biashara halali za kufanya ili tulijenge taifa letu, tujenge uchumi wetu, tujenge ustawi wa jamii, kuhakikisha kwamba biashara ya dawa za kulevya nchini inaisha.